La kuitaka wizara ya mama yetu Dorothy Gwajima, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ifunguke, isiangalie tu, isijikite kwenye eneo moja la ukatili dhidi ya mtoto. Nimeona madiwani mara nyingi wa viti maalum wakizungumzia ukatili dhidi ya mtoto, lakini sasa hivi kuna ukatili dhidi ya mwanadamu. Nimezungumzia swala la madangulo kwa uzito. Tunapiga kelele kwa sababu madangulo tunayoyazungumza yapo katika makazi wanayoishi watu. Mkienda Msasani, madangulo yamezungukwa na nyumba za watu. Mkienda hapo Mwananyamala kwenye eneo la makumbusho, madangulo yamezungukwa na nyumba za watu. Watoto wetu wanaishi katika nyumba hizo. Inaleta ukakasi na inaleta masikitiko makubwa katika jamii. Watoto wetu wanapoona mtu anaingia na kutoka na miguno mingine ya mchana kweupe na jua kali, ni kitu ambacho si vizuri. Haya mambo yanafanyika katika maeneo ambayo ni squatter. Dirisha la nyumba hii limeegemea ukuta wa chumba cha mtu mwingine. Kwa hiyo chochote kinachofanyika hapa, huyu huku anasikia, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza unaweza kaona kama ni hadithi ya kuchekesha, lakini ni jambo ambalo halitengenezi maadili. Sisi wenye watoto wakati mwingine tunaishi kwa tahadhari, tunapata wasiwasi. Ndio maana mambo yanayofanywa na watoto wadogo sasa hivi inawezekana watu wazima wasiweze kuyafanya. Watoto wanajua mambo mazito na makubwa ambayo mtu mzima wa umri wa mama yangu pale mambo hayo hakuyajua na wala hakuyapitia. Lakini unajiuliza wamejifunza wapi? Wamejifunza katika jamii hii. Yanayofanyika huko hayafai. Kwa hiyo serikali lazima ijipambanue, na tunapotaka kuchukua hatua wakati mwingine tusione huruma. Twende kwa dhati kabisa, tuseme tunachukua hatua. Wanawake wamekuwa wakilalamika, mama zetu, kwamba tunadhalilishwa, tunadhalilishwa. Lakini yanayofanyika huko wakati mwingine ni mwanamke amekubali kujidhalilisha yeye mwenyewe. Zipo shughuli nyingi sana za kufanya, za kumfanya mtu apate kipato. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni tunatoa hela za kukopesha vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kila robo, kila miezi minne tunatoa pesa. Haingii akilini baadhi ya kina mama badala ya kuingia kwenye shughuli za mikopo kuja kufanya biashara za ujasiriamali na fedha zipo, wang'ang'ane na biashara za kumomonyoa maadili katika taifa letu. Hili lazima tufike mahala tuseme sasa basi. Wizara ituunge mkono, sisi tumejitahidi kuchukua hatua, lakini hatua unapochukua peke yako bila kuungwa mkono haileti mantiki. Na ili kulithibitisha hilo, nimkaribishe Mheshimiwa Dorothy Gwajima aje tumpeleke akaone. Asione tu ukatili wa watoto, aje akaone ukatili ambao pengine kina mama wanakubali kufanyiwa na wanaitumia hiyo kama ndiyo njia ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Afya zao zinakuwaje huko mbele ya safari? Lakini kizazi chetu, wale kina mama wana watoto, wamezaa watoto na watoto wengine wamewazaa katika utaratibu huo huo, mtoto hajulikani babake nani. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tunazungumza huyu ni mtoto wa serikali. Ikishafika siku ya kuanza shule, mtoto huyu anakuwa ni wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anakuwa ni mtoto wa diwani, anakuwa ni mtoto wa mbunge. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunahangaika kupokea mzigo wa watoto ambao mwisho wa siku ili taifa linaweza likasambaratika. Tukakaa na watoto wengi, tukawa na vijana wengi ambao hawana mbele wala nyuma. Sasa ili tudhibiti hayo, ni lazima twende tukadhibiti pale ambapo mambo haya yanafanyika.
Kamati ya kudhibiti ukimwi ilifika pale na nilikwenda kuwaonyesha yanayotendeka na vifaa ambavyo vimeletwa kwenye kata yangu ambavyo ni viashiria vya kulisapoti swala hili la ngono katika. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea wiki kama mbili zilizopita, wakati mimi sipo katika maeneo hayo, Mtendaji wangu alifika pale na kupiga utepe katika eneo lile, lakini from nowhere nikakuta ameenda tena kutoa ule utepe, na nikaambiwa kwamba kuna makusanyo ambayo yanakusanywa katika eneo lile, lakini kamati ya kudhibiti ukimwi inawezekana ikawa inafahamu swala hili kwa sababu wao ndio waliokwenda kuzitafuta zile mashine na kuenda kufanya msako nani walioleta zile mashine za kondom katika eneo letu. Kwa hiyo ni swala la kamati ya kudhibiti ukimwi linaweza likatuambia limefikia katika hatua gani ya kudhibiti swala la ngono ndani ya kata Makumbusho.
Mkurugenzi pamoja na jitihada anazozitumia kudhibiti madangulo yaliyopo katika manispaa yetu ya Kinondoni, ni shauri pamoja na jitihada zinazoendelea kudhibiti, ni muhimu maeneo haya yakaendelea kuwekwa kondom, zinaweza zikasaidia kuepusha maambukizi tukiwa tunaendelea kupambana na madangulo haya ambayo yana exist katika halmashauri yetu.
Kuna nchi huwa zinajitahidi sana kudhibiti, kukamata watu, kuweka ndani, kuwafunga, lakini haijawahi kuwa ni suluhisho. Kwa hiyo kamati ya ukimwi naomba niwapongeze sana, kama ndio nyie mlipeleka hizo mashine za kinga, kwa sababu tukikubaliana hapa kama baraza, twende saizi tuwakamate, tuwatoe, na lile jengo hata ikiwezekana tulibomoe, tutakuwa tumewahamisha kutoka pale walipo, watahamia nyumba ya tatu. Watahamia nyumba ya tatu, na sio kwamba biashara hiyo itakufa. Kwa hiyo kama misingi ya hiyo biashara iko hivyo, nadhani ni nchi yetu tunaenda sana kidini dini, yani watu wana imani zao za kidini, kwamba tukisema tuihalalishe iwe na leseni kama nchi za Ulaya, watu wengi wataona ni maajabu. Itakiwa hawa watu wahalalishwe, wapewe leseni, walipe kodi za serikali, wapewe na madaktari wa kucheki afya zao kila baada ya muda fulani. Hivyo vitu tumeviona Ulaya kwa sisi ambao tumewahi kuishi huko. Na kuna mitaa ukionekana wanaambia huyu ameenda kufuata watu fulani kule. Unaona? Yaani ukionekana huo mtaa Ulaya unajulikana huyu anajisikia vibaya, nadhani anaenda kupumzika sehemu. Unaona? Sasa tusipokubaliana na huo ukweli tukaendelea kusema kwa jina la Yesu sijui Mungu hataki, Mtume Muhammad sijui, tukamate tupige mawe mpaka afe, hiyo itakuwa tunajidanganya. Hilo sio jibu. Jibu ni kulinda afya za watu kwa kuwapa kondomu, na ikiwezekana serikali ihalalishe, wapewe leseni, wapewe madaktari wa kuwapima, walipe na kodi serikalini. Asante.
Sisi tunazungumzia taratibu mbaya wa watu kwenda kujiuza, lakini tunasahau kwamba kuna wateja ambao wanawapa msukumo, na inawezekana wateja hao hao sisi tunazungumza hapa ndio wateja wao. Ndio maana unakuta mtu hawezi kutetea, asema ataingiza vionjo vionjo kidogo kwamba wale waendelee kidogo, kwa sababu wengine ni sisi, huenda sisi ni wateja wao mmoja wapo. Hiyo yako basi yasema mzee Lioto. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri kamati ya ukimwi kwamba itoe ushauri kwa jamii. Tutasukuma wale, lakini wala kikaa wasipopata wateja siku mbili watatafuta kazi za kufanya. Kama kweli tunataka kudhibiti hili, endapo nyumba inavuja, usihangaike kufuta chini, kaangalie pale panavuja, kazibe. Ukiziba pale pale, hasa ukifuta patakuwa hamna tatizo. Sisi tunahangaika na kufuta chini. Kwa hiyo kamati husika ichukueni hilo, dili na jamii ambayo ndio wateja wakubwa wa Changudoa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.